Polepole wakati tu tunaendelea na kipindi. Sasa tuangazie katika mchezo wa sataranji ama ukipenda kwa kimombo chess, ni kwamba wachezaji 36 wa mchezo wa sataranji waliteuliwa kujiunga na timu ya taifa kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano mbalimbali ya chipukizi mwaka huu. Zaidi ya wachezaji 8,000 walishiriki mchujo wa kitaifa ulioandaliwa katika shule ya upili ya Mang'u, huku wachezaji walioshamiri nafasi ya 11 bora wakimenyana katika mchujo. Bingwa mara nne wa kitaifa Zuri Kaloki alitamba kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 16, huku Angel Kagambi wa shule ya upili ya Buruburu akiwa moto kuotea mbali kwa wasiozidi umri wa miaka 18.
I'm very excited for the Africa Youth Chess Championships in Uganda, and I'm looking forward to competing against people from other countries from all over Africa. Yeah.
I can say it was kind of difficult coming to the games for today because I started with a draw and I knew if I was going to lose, I wouldn't make it to the playoffs. So I had to push myself to continue playing good. My target is to get the WFM title because I am currently 1700 and the target for getting the title is 1900. So I think that will be one of my targets, and maybe going forward, I can get more targets.
We have witnessed new blood sprinting to the podium, and now we are heading to the playoffs where we will determine the national championship champions who will proceed to represent Kenya to world stage and continental stage.
Haya, tuangazie sasa makala spesheli bwana. Mchezo wa kandanda ni moja ya michezo yenye mvuto mkubwa duniani, hasa ukishirikisha vijana walio na talanta na kama